Ya Uasin Gishu Jonathan Bii Chelilim ametembelea familia za wanafunzi wa shule ya msingi ya Arap Moi waliokufa baada ya kuzama majini na kutoa rambirambi zake. Aidha, Gavana Bii amewahakikishia wazazi waliowapoteza wana wao kuwa watapata msaada kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo.
Siku chache tu baada ya wanafunzi watano wa shule ya msingi ya Arap Moi kufariki maji siku ya Jumamosi, wingu la simanzi limeendelea kutanda katika shule hiyo iliyoko eneo bunge la Ainabkoi katika kaunti ya Uasin Gishu, huku wanafunzi wakianza rasmi mtihani wao.
Mtu kwa shule alikuwa bright boy. Tulikuwa in fact tumemtafutia Star Boys. Na alikuwa ametupromise 370 and above. He was a good boy.
Gavana wa kaunti hiyo Jonathan Bill Chelilim hii leo alitembelea familia za wanafunzi walioaga na kutoa rambirambi zake, huku akiahidi kuwa serikali ya kaunti yake itasimama na familia hizo wakati huu mgumu kwa kuwafariji.
Kusanyika hapa kwa kutoa rambirambi zetu sisi tukiwa county government Uasin Gishu kujiunga na jamii, wazazi wa wale watoto waliangamizwa kule kwa maji, watoto wa Arap Moi Primary School, na pia walikuwa ni watahiniwa vijana wetu watano. Tumekuja hapa kwa huzuni kubwa sana kusema kwamba poleni sana jamii, poleni sana shule ya primary ya Arap Moi, poleni viongozi wa shule, na pole sana wazazi, kwa sababu mmekuwa mmeandaa watoto wenu miaka hizo zote mkijua kwamba kwa safari yao ya elimu ilikuwa bado siku moja ndio wafanye mtihani, ndio waende kiwango kingine. Na tunataka kusema pole sana kama serikali ya Uasin Gishu, tunataka kusema sisi tutasimama na nyinyi, tutaombea nyinyi na mipango yote ya kuweka hawa watoto wapumzike mahali wanapumzika, tunataka kusema tutahusika pamoja.
Gavana huyo aidha amewahakikishia wazazi waliowapoteza wana wao kuwa watapata msaada kutoka serikali ya kaunti hiyo.
Mambo haya yamefanyika kiajali, na mambo haya serikali watachunguza ni nini hasa ilifanyika, na tunatakia kila laheri watoto wetu ambao wanaenda kufanya mtihani, classmates ya hao watoto na watoto wote ya Ainabkoi, watoto wote wa Uasin Gishu, tunatakia hawa kila laheri wanapoenda kufanya mtihani yao ya KCPE na ile ya grade 6. Pia tunaambia community tuchipe, tukio hili limetokea tu na hatukuwa mmepanga, hatukuwa na habari, lakini kilifanyika. So sisi wote tujitokeze, tusimame na jamii ambao wamepoteza watoto wao.
Winlight Chapruha, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante.